Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyihi wa mustafa. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamshukuru kwa ametupa taufiki leo kuja kumzuru nana ama mama wa waumini Sayyida Khadija al-Kubra radhiallahu anha, mke wa kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mke ambaye kwamba alikuwa ni wa kwanza kusilimu na ndo wa kwanza aliyeteremshiwa salamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye wa kwanza aliyeswali nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali ndio mke wa kwanza aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama, na ndio wa kwanza aliyoletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mingi ambayo kwamba watakikana dada zetu wayasome kutoka kwa mama waumini Sayyida Khadija radhiallahu anha, ndio awe role model wao, badili ya kutafuta kiigizo kwa waimbaji na wachezaji filamu na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimpenda mahaba yasiyokuwa ya kawaida, bali akisema inni ruziktu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda Khadija radhiallahu anha. Bali ametaja Al-Hafidh katika Al-Isaba akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Sayyida Khadija, hachoki kumtaja radhiallahu anha wa ardhaha. Nyumba yake ilikuwa ndio nyumba karibu na Al-Kaaba, na vile vile alijulikana kama At-Tahira, alikuwa tahir msafi radhiallahu anha. Alikuwa hanywi pombe wala hajawahi kufanya zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamwandaa kwa ajili ya nyumba tukufu, nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize vipi panapochanganyika tahara ya Sayyida Khadija na sidq, ukweli na amana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutatoka matunda gani? Kwa nini asitoke Fatima Zahra radhiallahu anha wa ardaha? Somo kubwa kwa dada zetu. Sayyida Khadija radhiallahu anha ndio alikuwa kitulizo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kutungishwa alirudi kwa mtoto Sayyida Khadija akamwambia, akisema zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni. Hakwenda maskani wala hakutafuta marafiki, bali alikwenda kwa ahli yake, kwa mke wake, akaenda akapata kitulizo kwake. Na vile vile na nyinyi muwe ni vitulizo kwa ume zenu wanapopatwa na shida, isiwe ni kinyume, wao wakipatwa na shida wanakimbia kwengine, wanakimbilia marafiki. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe naye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdaus Al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.